Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yangu, kuna njia nyingi sana ya kumhubiri Yesu. Acha kukalili. Hii ninayoifanya nayo ni njia mojawapo ya kumhubiri Yesu. Niunge mkono. Unajua watu wengi tumekalili kwamba oh Yesu, oh Yesu. No, shetani hana njia moja. Ziko njia nyingi sana za kumhubiri Kristo, na ziko njia nyingi sana za kuvunja makusudi ya kishetani. Lengo la kishetani ni kwamba tugombane. Lengo la kishetani ni kwamba tuachane. Lengo la kishetani ni kwamba tutukanane, tusitiane moyo. Leo nataka nikuletee jambo hili kuhusu swala la mavazi. Swala la mavazi sijachukua kutoka kwa watumishi tofauti tofauti, lakini hawa niliowachukua wasimame kama case study ya hiki ambacho wataenda kukizungumza. Lakini kama wapo wengine ambao umewaona wamewahi kuhusu hivi, sijatafuta wa upande wa pili, lakini nimetafuta watu wa upande mmoja. Kama Mungu atanipa neema, nitakuja nitafute wa upande wa pili, basi nitakuja na full expression. Lakini leo nataka nianze kumhoji mtumishi wa Mungu. Huyu ni mtumishi wa Mungu, ni nabii kutoka pale, alikuwa pale Zimbabwe, lakini saizi yuko jiji la London. Anaitwa Prophet Uebert Angel. Prophet Uebert Angel. Prophet Uebert Angel Emeritus Major One, yuko pale London. Tukiwa tunaongea na watu wa London tuna change language. So kama hujanikuta tutaonana huko huko mbele. Oh, welcome man of God, Prophet Uebert Angel. I have some question I want to ask to you. Then we need some explanation from you. You know, things concerning clothing are so difficult in nowadays. Maybe can you tell us what does clothes can explain to us? Can clothing carry certain explanation to us?
Your dressing is an expression of a demon that controls you or a spirit that controls you.
What does demon most like?
And let me tell you something. Demons like nakedness.
It's very good. It's very good. Which kind of clothes pastor's wife wear nowadays?
Now in the church we have the pastor's wife coming to minister with tights on because it's fashionable.
Thank you. Man of God, I think it's so fashion today to do so.
No, ma'am, it's demonic. You are a demon.
Do you have certain example? Maybe you can tell us example of one of the pastor. Maybe you have seen him.
I saw a pastor's wife in America there.
Nilimwona mke wa mchungaji kule Amerika.
The pastor recently resigned, thank God.
Angalia, nikamwona safi, saizi amestaafu.
At the beach in a bikini.
Kwenye beach amevaa kakimini na mchungaji hajavaa shati na wamevaa vinguo vifupi na wanasema sisi ni nuru ya ulimwengu.
And the pastor had no shirt. Just some shorts walking around. We are the light of the world. Shut up!
Funga kinywa.
What light are you?
Wewe ni mwanga gani wewe?
What kind of light are you that you think you should be wearing because it's swimwear?
Wewe ni aina gani ya nuru? Unafikiri kwamba eti tuvae tu kwa sababu unaogelea vizuri?
Who organized the swimwear?
Wewe ni nuru.
Who made it possible that your whole skin is showing and you think it's swimwear?
Nani aliyefanya ili ukiogelea ijisikie vizuri? Nani aliyeifanya?
Maybe do you have anything to add?
Do you understand that the first time women went out in shorts, there was an accident?
Wewe unakumbuka kwamba siku mwanamke alipovaa nguo fupi kulitokea ajali, magari yaligongana, yaani hivi akapoteza mwelekeo wa kuangalia uchi.
Collision of cars. Drivers lost their... That's in 1937.
Hiyo ni 1987.
Now women are going out worse than that.
Saizi wanawake wanaenda nje vibaya zaidi kuliko vile.
What has happened?
Angalia wanavyofanya.
We are at the deep end, and demons like nakedness.
Saizi ndo tumepotea, saizi ndo mapepo yanapenda uchi.
So beauty is no longer seen from your character.
Kwa uzuri sio tena ni dhambi.
It's now seen from your clothing. It's seen from how you dress, how you paint your eyebrows, and all that.
Uzuri unaonekana eti kwenye nguo, yaani namna unavyopaka wanja, unavyojiremba mapoda.
If you read when it talks about Jezebel, it says the whoredom of your mother.
Tunavyomwongelea Yezebeli kwamba mama yake wa makahaba,
Then keep down to look at the whoredom. And the Bible says immediately she painted her face and put mascara on.
Biblia inasema alipaka uso wake na akaweka mawanja,
And the Bible says the attire of a harlot.
na Biblia inasema mavazi ya kikahaba.
And the book of Jeremiah, it says, if you want to see a harlot, you see it by the way they paint their face.
Kwenye kitabu cha Yeremia ilisema ukitaka ujue kahaba angalia anavyovaa.
I will read it to you. Do you still want the scriptures or you want us to play around and play church and play dead?
Nitakuletea maandiko.
We can do that.
Unataka tunaweza tukafanya hivyo.
Thank you. God bless you.
Mungu wa mbinguni akubariki. Tulikuwa na mtu huyo anaitwa Uebert Angel. Umesikia kitu alichokiongea humo ndani, na swala ambalo linasumbua sana ni mavazi, lakini umesikia, na kama hujasikia basi nitakuwekea maneno hapo chini ili kukupa maana ya hicho alichokuwa anakisema. Bado nao nataka nirudi Tanzania sasa, nije niongee na Askofu Gwajima. Askofu Gwajima, Mungu akubariki sana. Hivi ni kitu gani askofu ambacho kuzimu inategemea sana? Kitu gani ambacho kuzimu inategemea sana?
Nguvu ya kuzimu ni dhambi, na nguvu ya mauti ni dhambi. Ndiyo maana ya maandiko yanasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Ndiyo maana Ezekieli 18 mstari wa 4, kila roho itendayo dhambi itakufa. Mshahara wa dhambi ni kifo.
Okay. Kama kuzimu inategemea sana dhambi, so kama tutaipiga vita kuzimu, what will happen?
Shetani anajua dhambi ikipigwa vita, kuzimu inapoteza nguvu. Anajua shetani. Yaani watu wakiipiga vita kuzimu, dhambi ikapigwa vita, kuzimu inapoteza nguvu. Magonjwa yanapoteza nguvu.
Okay, kuzimu baada ya kupigwa kuna kitu kingine kuzimu inaweza ikafanya kwa ajili ya kanisa?
Lakini shetani mjanja anaona, sasa tuwaletee kuzimu kanisani sasa.
Okay, unamaanisha nini?
Namna ya kuvaa, mtu amevaa kwa namna ya ajabu. Nisikilize. Ukimwona mtu amevaa mavazi ya kijani kijani, ana kofia kafunga na buti, ujue huyo ni askari jeshi, jeshi la wananchi Tanzania. Ukiona amevaa nguo nyeupe zote kafunga na buti na kofia nyeupe, ujue ni trafiki. Kwa nguo zao mnawatambua. Kama huna road license, geuza urudi nyuma. Au kama gari haina bima, rudi nyuma, ni trafiki yule. Ukimwona amevaa kanzu na kibaragashia, ni Muislamu yule. Usiende ovyo ovyo, ni mtumwa wa msikitini yule. Ndivyo utakavyowatambua. Amevaa kanzu yake na cherehani yake na ndala zake za waya na mkwaju wake, ni mtu wa msikitini yule. Nenda polepole kwa mavazi yake umtambue. Kwa mavazi mtu anatambulika, unaweza kumwelewa vizuri. Ukimwona unajua tayari yule ni yule pale, yule bwana yule ni daktari yule. Utamwona amevaa nguo yake vizuri na koti lake la kidaktari, unajua ni daktari yule. Yule ni nesi, yule ni sister yule wodini, utamjua yule.
Sawa. Okay, kama kwa mfano binti utajuaje kama huyu ni wa kuzimu sasa? Utajuaje?
Wa kuzimu naye utamwona tu. Unamwona amevaa nguo ya ajabu, fupi ya ajabu, anashindwa hata kutembea mwenyewe, hata kukaa anashindwa. Wa kuzimu wewe.
Unasema?
Nasema wewe ni wa kuzimu, hata ukasirike, wa kuzimu wewe.
Okay. Kama alikuwa na nguo kama hizo sasa amesikia injili hii, unataka fanyeje na hizo nguo?
Leo ukienda nyumbani, kusanya vile visiketi vya ajabu ajabu zile na zile soksi, choma moto.
Okay, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Okay. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Sasa nimkaribishe mtumishi wa Mungu Kuhani Musa. Kuhani Musa, hebu tuambie, huwa kwani hawa masista wa Katoliki wenyewe wanavaeje? Masista wa Katoliki.
Huwezi kumkuta sista wa Katoliki amevaa suruali.
Amina.
Huwezi kumkuta sista wa Katoliki akiwa kichwa wazi.
Amen.
Huwezi kumkuta sista Katoliki amevaa nguo iliyombana.
Amina.
Ni lazima mwili uwe na hewa, uweze kupumua.
Amina. Ndiyo.
Lakini wengi tu wanaovaa hivyo unakuta Wananena kwa lugha, wananena kwa lugha.
Alafu unanena kwa lugha shakarabo, nenda kashake shake na mizimu ya kwenu. Acha unafiki.
Amina. Yes. Yes.
Maneno yako ya kunena kwa lugha hayawezi kututisha.
Amen. Amina.
Okay. Okay. Kama kunena kwa lugha sio issue sasa, labda niseme hivi kwamba kwani ndani ya mavazi kuna lugha yoyote kwenye mavazi? Yaani mavazi yanaweza kabeba lugha yoyote?
Lugha ya kwanza kubadilika ni lugha ya mavazi yako.
Amen. Amina.
Tukikuangalia tunakusoma, tukikuangalia tunakujua.
Hey.
Mavazi ya makahaba yanazungumza, mavazi ya madaktari yanazungumza, mavazi ya mashehe yanazungumza, mavazi yana lugha.
Amen. Yes.
Vazi lina lugha.
Amen.
Mwanafunzi utamjua kwenye vazi hata asipoongea.
Amina.
Suruali kwa wanawake inaharibu utakatifu. Uwe ni nyumbani, uwe ni wapi, lakini suruali kwa mwanamke inaharibu utakatifu. Ngoja nikupe siri moja. Mwanaume tamaa yake iko juu sana ukilinganisha na mwanamke. Ngoja nikwambie, suruali hizi wanavaa wanawake zinachora asilia ya umbile lao la kike. Unavaa suruali inapana mwili wako ulivyo, alafu unapita mbele za wanaume. Wengine saizi wamepitiliza, wanaenda nazo mpaka kanisani. Tumekuja tu skin tight, kana kupona. Unavaa unaenda nako kanisani, kanaonyesha makalio yalipoachana, kanaonyesha kwamba ukiangalia kwa macho unajua pale ni Zanzibar, pale ni Zanzibar. Unaona kabisa pale ni Malawi, pale ni Junction. Mavazi kama hayo hauwezi ukaenda mbinguni kama unavaa suruali. Suruali Mungu alizitengeneza kama ya kwangu hii. Lengo hata suruali, unajua Mungu ametengeneza kwa akili sana kwamba hata ninapotaka kujisaidia nimetingwa ni rahisi. Na ametengeneza sketi kwa sababu amejua wanawake mlivyo. Ukivaa suruali unataka kujisaidia kazi. Na ndio maana amewekea nini? Amewekea sketi kwamba unaweza ukachuchumaa hata ukamaliza mambo yako hapo hapo. Sasa maana yake ni kinyume kabisa na ndivyo ambavyo Mungu alitaka wavae. Sasa leo wanawake wanavaa alafu wanasema suruali ya kike mchungaji. Tunavaa tu hata kanisani. Biblia inasema kwa sababu umechukua mavazi ya kikahaba ambayo ni mavazi ya kigeni, Biblia inasema Mungu atawahukumu na mwezi mkaenda mbinguni. Mtu yeyote ambaye anatakiwa kwenda mbinguni lazima azione suruali kama kinyesi, azione suruali zote. Waachie makahaba waendelee kuvaa, waachie wazinzi waendelee kuvaa. Lakini mtu aliyeokoka yeyote ambaye ana malengo ya kwenda mbinguni, suruali sio vazi la kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ngoja nikwambie, inakutaiti kiasi kwamba shetani anajua. Ukisoma Mathayo 5 ile anakuambia amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Sasa shetani anajua, anatengeneza mazingira ya mwanamke kutamaniwa. Sikiliza mwanamke, umeumbwa kwa namna ya kutamaniwa. Umeumbwa kwa namna ya contract, na shetani anajua viungo ambavyo vinaweza vikawamaliza wanaume. Anajua mkibana makalio wanaume wanawapenda, wanawatamani, sio kuwapenda, wanawatamani. Anajua mkionyesha sehemu yenu ya siri ilivyo, wanawatamani. Sasa huwezi ukawa unazini na wanaume. Mwanaume unaweza ukapita ukapitiliza mpaka kule, lakini akawa amemaliza kila kitu na wewe. Akawa amezini tayari ameshiba, na wewe utakuwa umezini naye. Na kama wewe unasababisha wanaume wazini na wewe kwenye ndoto, wazini na wewe wakiwa mahali kwa siri, wakazini na wewe, maana yake na wewe hautaenda mbinguni, na mbinguni huwezi ukaenda. Biblia inasema angalieni sana kwa mambo ya kukosesha. Kwa hiyo mavazi, suruali kwa mwanamke, suruali aina yote. Usiseme mchungaji, vaa suruali uwe na mume wako chumbani. Chumbani tukiwa uchi, uko na mume wako. Uko na mume wako, lakini sio kwa jirani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sikiliza, point ya pili, sketi za mipasuo mirefu. Nazungumzia kwa wanawake.
Unavaa sketi huku ni ndefu, alafu kina mpasuo mpaka huku kote, mpasuo kote huku. Alafu huku ni ndefu unajibwaga, huku kote ni mpasuo huku. Unaonyesha mpaka tupaja tulimoishia. Unaonyesha mpaka tunguo tulikoishia huku ndani huku. Huendi mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na haya mavazi hayaleti picha ya utakatifu kwa mtu anayeenda mbinguni, hayaleti. Na ndio maana Biblia inasema asivae mtu mavazi ya mpasayo mwanaume. Sasa ngoja nikwambie, isiketi za mpasuo mirefu, labda kama unaweka kampasuo kaishiage huku, kaishiage huku, huku chini huku, lakini sasa unavaa suruali, unavaa sketi inakuwa na mpasuo mpaka huku juu huku, unakuwa na ukiinama hivi mambo huku yanaharibika. Huwezi ukaenda mbinguni hata kidogo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Pointi ya tatu, sketi za kupana au vimini. Umevaa sketi imepana tu makalio mwanamke, tunaonekana tupiki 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 tu, umetupana umetufunga. Unakuja kanisani kakimini kamekupana. Yaani sikiliza nikwambie mwanamke, tena unapoenda kupima nguo, hakikisha nguo yako haiwezi kaonyesha yani kabana makalio yako kiasi kwamba yanaonekana yameishia pale pale, ndo katikati, ukikata pale unatoka na huku. Vaa nguo yako ambayo inakusikiliza. Kama ni mzuri ni mzuri tu. Wanawake mmeumbwa kwa namna ya mvuto, na ndio maana Mungu aliagiza na akaambia usimtamani mke wa jirani yako, kwa sababu mwanamke ameumbwa in the way ya kutamaniwa.
Amen.
Sasa kama unataka akutamani mume wako, mtamanishage mume wako. Unatamanisha na wengine tena kanisani. Ushindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi nakuokoa, nataka usiende motoni.
Amina.
Gauni linalopana, gauni linalopana, unavaa kagauni kana kupana, kana kutaiti, kagauni kana kuchora. Ah, nataka sketi siwe bwanga ili nanibinyaminya kidogo. Sasa kuminya ili tuone nini? Na ni roho ya uzinzi, kwa sababu nataka watu waone alafu afanye nini? Sikiliza, kama unataka watu wakutamani, kama unataka watu wakutamani, hebu onyesha tu wazi wako basi.
Amina.
Kwa sababu lengo la makahaba kuzivaa ni kwamba watamaniwe. Wewe mke wa mtu, wewe una mume nyumbani, unavaa unataka nani akutamani, alafu kanisani. Hayo ni mavazi ya kidemoni.